Kulingana na takwimu zilizotolewa. Kutokana na kutokuwa na hatimiliki za ardhi kumechangia pia hali ya umaskini. Keith Simiyu anatuarifu.
Ni eneo la Kishushe hapa Wundanyi, zaidi ya kilomita 100 kutoka mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta. Na taswira iliyopo hapa ni wazi kuwa eneo hili limeathirika pakubwa na kiangazi, hali iliyowapelekea wanawake hawa kutafuta mbinu zingine za kujiendeleza. Hii ikiwa hatua ya kuwainua wanawake wa jamii hii ambao wameathirika pakubwa kutokana na ukosefu wa mvua kwa zaidi ya miaka miwili sasa.
Saa hii hatuna hata tone la maji, na kama nitapata maji nitanunua mtungi mmoja shilingi 50. Sasa hiyo nikiwa na familia kweli itanitosha? Haiwezi kunikimu. Chakula hatuna. Saa hii imepita misimu mitano hatujawahi pata hata tone ya chakula, hatuna.
Jinsi ambavyo hali ya anga ilivyo, kina mama wa mashinani ndio wanaathirika zaidi na zile negative effects za climate change.
Na nini kikubwa kilichowasababisha wanawake hawa mashinani kuathirika pakubwa?
Kwa jamii yetu mwanamke haridhi, na shida ambayo anapitia mwanamke ndio kubwa kuliko ile ya mwanaume. Ukisema unaridhi inakuwa pia hauwezi kuambiwa utaridhi na hauambiwi hapana, kwa sababu ukishaolewa ile jamii inakuchukua kama umekuja kufanya kazi pale.
Takwimu zinasema kwamba 5% tu ya wanawake Kenya hii ndio ambao wako na vyeti vya kumiliki ardhi. Kwa hivyo unaangalia, unaona kuna gap kubwa sana kati ya production na ownership of land as a factor of production.
Ambazo tumefanya ni kwamba tunaamini ukimwezesha mama basi umewezesha jamii, na tunapomwezesha mama wa Taita Taveta kumpa haki za ardhi, anaweza kujikimu kwa maisha yake, anaweza kukataa umaskini kwa kufanya shughuli kutumia ile ardhi, na anaweza pia kupata pato la kuendeleza maisha yake.
Baraza la wazee pia limewanyoshea kidole cha lawama serikali ya kaunti kwa kuhusika pakubwa katika mabadiliko ya tabia nchi eneo hilo.
Si hapa peke yake, tuko na chemchemi nyingi katika Taita Taveta County, lakini zimeharibiwa na utaalamu wa watu wasiojua kwamba ni kitu gani kiko hapa ndani. Wao wanakuja na matinga wanabomoa, wakifikiria ndio watapata maji kwa wingi.
Maafisa wa serikali kuu wakisema kuwa mipango imewekwa kuhakikisha uzalishaji wa chakula.
Kwa wale ambao wameathiriwa, tuko na mpango. Saa hii tumeagiza, tumejaribu kuangalia ile population ambayo imekuwa affected, tumetuma hiyo maombi. Tunatarajia kwamba chakula ikija, tutaketi na washikadau wote, serikali ya kaunti na serikali yetu kuu, kuhakikisha kwamba tunapeana chakula ili iweze kusaidia.
Hapa mahali maji yanatoka hajaangaziwa. Kwa hivyo tunaomba hii kama itawezekana, na hiyo naomba iwezekane, kwa sababu wasipofanya hivyo, tumesema sasa watu wote wa mama wote wa Kishushe tutaenda kuketi hapo kwa Mzima Springs, waje kututoa hapo. Na tunaongea haya kwa machungu sana.
Women are allowed to cultivate the land, but they are not allowed to use the produce that come from the land. So we want full custody for women to own land.
Serikali ikitakiwa kuhakikisha kuwa wanawake mashinani wamepata nafasi ya kujiendeleza. Keith Simiyu, Runinga.